Ni sawa msani Sakiti.
Haya, Mr. Crispinas, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako Tekla. Twende kazi. Matamu tafadhali.
Hello Mama Letisha.
Eh, nakusikia.
Mimi nakupenda kama asali. Na sijaiona mwanamke kama wewe. Sitaki kupika tena, ukuje tuishi vizuri. Mpaka kifo yetu kutenganisha Mr. Mama Tekla. Umesikia? Hakuna mwanamke napenda kama wewe.
Na hao wenye unaendanga nao Bugembe kwa lodging.
What? Basi. Kwa maneno matamu ya mwisho sasa, hiyo lazima nikuambie. Sasa unaanza mambo mengine.
Si ndio nakuuliza na hao wenye huwa unaenda nao kwa lodging.
Hii niliacha sasa, unajua unaongea unasikia maneno ya watu. Mimi nimekuambia mimi nakupenda. Nataka ukuje tulee watoto, tuache mambo mengine. Umesikia?
Na huyo Faith Wasangi.
Ya, huyu alienda kwake hayuko.
Wewe uliona yeye ni mrembo kuniliko.
Aki Tekla, situmalize tu vizuri jamani. Umefungua kesi ingine tena. Hii lodging ya Bukede iko wapi? Tekla,
Ni sawa.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Crispinas tafadhali. Matamu tafadhali.
Mimi nampenda kama chipo na kuku.
Kwa hivyo
Nashukuru.
afunge safari aje mumalizie hayo mengine, si ndio?
Eh, afunge safari akuje.
Okay.
Atume sahihi pesa ya watoto, hata hakuna maziwa, hakuna sukari.
Okay. Crispinas, arusha kitu tafadhali eh?
Nimesikia Mr. Gidi.
Haya, asanteni sana Tekla, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Ah, bwana Gidi.
Haya, na muwe na siku njema. Asanteni sana.
Do.
Tekla anaweza choma bwana.
Yaani mshamaliza mambo.
Tushamaliza vizuri, ameanza mambo ya lodging ya Bukembe sijui wapi.
Tena kuna lodging ya Bukembe.
Hey! Hey, wanawake.
Ai. Ah.
Anyway, waende wamalizie.
Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Wakati ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tupatanishe tayari nimesoma ujumbe wake, lakini ikiwa ndio umetune in Radio Jambo, labda ndio unafungua fungua redio, labda nisome tena. Anasema anaitwa Bwana Julius kutoka maeneo ya Eldoret, na anasema angependa kupatanishwa na bibi yake anaitwa Jacqueline, na anasema wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na wako na watoto wawili, na walikosana na bibi yake mwezi mmoja imeisha kwa sababu alimtumia messages mbaya, kisha kutoka wakati huo hawaongei. Kwa hivi sasa mke yuko Chwele na huyu ndugu bwana Julius yuko maeneo ya Eldoret. Kwa hivyo wacha nimpigie simu bwana Julius tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Julius, hebu shika simu yetu kutoka hapa Radio Jambo ili tuone vile tunashughulikia kesi yako.
No card number has been entered.
Okay, ngoja kidogo tu.
Please enter your complete PIN number.
Haya, Julius, ndio hiyo tunakupigia. Uweze kutueleza hizi ni messages gani ulitumia mke wako. Unasema ilikuwa ni one month ago.
Ndugu yangu umefanya vizuri kunipigia. Fanya watu kama wewe.
To copy this tune, dial 11.
Hello.
Hello, habari gani ndugu? Bwana Julius.
Mzuri mzuri.
Nimepokea ujumbe wako, unasema ulikosana na mke wako one month ago.
Ni hivyo.
Na unasema eti ni kwa sababu ulikuwa unamtumia messages mbaya mbaya.
Nilimtumia message moja mbaya.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilikuwa nataka kwenda nyumbani kumuona, lakini vile nilifika chuoni nikawa nampigia simu na akafunga.
Akafunga simu.
Ikafika asubuhi na mimi nikachukua simu yangu nikamtumia message nikasema, umeanza kuanza kuwa na Ulaya huko, umeanza kufanya Ulaya. Kwa sasa kuanzia hiyo wakati Hatuongeangi na yeye.
Mhm.
Kuna time alisema nimtumie transport,
Mhm.
mimi nikatuma,
Mhm.
lakini hakukuja.
Alikula fare.
Hakukuja.
Mm.
Sasa tulikuwa tumepanga na yeye akuje huku Eldoret tuangalie nyumba tuishi na yeye huku,
Mm.
lakini from that time hatuongeshanangi na yeye vizuri, hata hatupikanii simu.
Na huko nyumbani anaishi kwa nani? Anaishi kwa boma yenyu yako ama anaishi kwingine?
Anaishi kwa soko,
Oh, kwa soko hapo Chwele.
kwa renting house,
Kwa?
kwa nyumba ya kulipisha.
Oh, nyumba ya kukodishwa. Ah, okay. Na hii nyumba nani analipia?
Mimi.
Oh, wewe unalipia. Kwa hivyo unaendelea kulipa hiyo rent hiyo nyumba. Okay. Aya, fanya hivi, nasikia radio umeweka radio hapo kando. Naomba uizime kwanza kwa sababu italeta interference, eh? Kabla tuendelee, zima zima radio.
Sawa, nimesonga kando,
Hata ukisonga kando bado utaisikia, italeta shida. Naomba uizime tu kama hakuna mtu mwingine anasikia.
wacha niisime.
Zima tafadhali, eh?
Sawa, nimeisima.
Ushazima, eh? Okay, kwa hivyo wewe ungependa tupigie mke wako ili labda muanze kuongea kwa sababu sasa hivi amuongeleshani, eh?
Ndio kiti
Lakini si ati ametoka kwa hiyo nyumba, bado yuko kwa hiyo nyumba.
ako.
Okay. Kuna jambo lingine umewahi kumshuku kwamba anaenda kando kando ya ndoa? Kwa sababu hiyo siku nasema ulimpigia simu na akazima. Alikuwa amezima ama alizima baada ya kupokea simu yako?
Alisema ilikuwa imeisha tu moto, lakini sichai mshuku.
Mm. Sasa wewe na kimbelembele yako wewe uka conclude ati kwamba labda ana uhusiano na mtu mwingine, ndio maana ukamtumia message mbaya, si ndio?
Nilifikiria hivyo,
Kwa hivyo ulifanya makosa,
ndio
unahisi ulifanya makosa.
nakubali,
Mm. Sasa wewe kitu kidogo, mke amekwambia vizuri sana, simu yake labda betri imeisha, wewe ndio hiyo ushatuma message ati oh, wewe sijui unafanya nini na mambo kama hayo.
ndio
Hapo ulifanya makosa sana bwana Julius, eh?
ndio.
Okay, kwa hivyo wacha nimpigie mke wako umuombe msamaha na muone kama mtaweza kuanza kuongea, sawa?
Sawa sawa
Kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo kidogo tu, eh?
sawa.
Haya, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi. Ningependa kumpigia mke wa bwana Julius ambaye anaitwa Jacqueline. Anasema yeye anaishi hapo Chwele Town hapo kwa center, na anasema eti yeye ndiye ana makosa kwa sababu alishuku mke wake, ilhali hapo awali hajawahi kumshuku kwa sababu eti mke wake hiyo siku hakushika simu yake, na baadaye mke wake akamwambia kwamba ilikuwa imeisha moto, kwa hivyo alikuwa na charge. Huyu jamaa kukasirika, akamtumia ujumbe chafu akimwambia kwamba labda ana uhusiano na watu wengine na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kusameana,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu hiyo ndio lengo la patanisho. Patanisho ni waliokosana wasikizane, waelewane na waweze kurudiana, na ni vizuri amekiri makosa yake, na haya ni mambo hufanyika. Unajaribu kupigia mtu simu haumpati, wewe sasa una conclude kwamba huyo labda nafanya jambo fulani.
Right, asante sana. Bas, anaweza kukuingilia hapa basi ni jitu.
To copy this tune, dial.
Hello Jacqueline. Jacqueline, habari gani? Sikupati, unanipata? Simu yako ni kama ina shida, nakupata kwa umbali. Hebu weka nini simu karibu na mdomo nikupate vizuri. Hello?
Ema,
Jacqueline, unanipata? Hello?
nakusikia.
Unanisikia?
Eh.
Lakini simu yako ni kama ina shida.
Sauti tu ndio iko chini lakini iko sawa.
Hebu ongeza sauti kidogo tu tafadhali.
Eh?
Hebu ongeza sauti, ongeza volume yake kidogo tu.
Hapo iko sawa.
Nakusikia lakini kwa umbali. Sasa Jacqueline, unanipata?
Hello.
Nakupata.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS anasema alikuwa amekosana na wewe na angependa kuomba msamaha.
Yes, ama eh.
Anaitwa Julius. Julius.
Yes,
Hebu ongea na mke wako.
Hello mami.
Hello.
Hello.
Hello, nakusikia, sema.
Najua nilikosea na kuomba msamaha mama.
Sawa.
Nataka turudiane pamoja tukiwa tunaongea tu kama vile tulikuwa tunaishi tunaongea kitambo.
Lakini sasa wewe hutaki kushughulikia mahitaji yetu.
Ati nini?
Hutaki kushughulikia mahitaji yetu, sasa tutafanya namna gani? Natushuku tu tuko na makosa na unajua makosa yetu.
We Bwana Julius, unaambiwa hautaki kushughulikia mahitaji ya pale nyumbani.
Najua
So umeniambia unalipa rent, unashughulikia mke wako.
Ndio Gidi, namshughulikianga lakini
Lakini anasema sahihi hautaki kushughulikia mahitaji.
Sasa nda tumeomba omba, unataka tufanye namna gani?
Umeacha mke wako anaombaomba town hapo Chwele.
Saa Gidi, unajua nataka akuje tuishi na yeye huku, namwambia akuje tuishi na yeye huku nimtafutie nyumba.
Lakini nilikuwa nimekuambia huku Chwele biashara iko sawa, unifungulie biashara ukakataa.
Nimetaka ukuje leo, hata nikutumie transport, ukuje leo tuangalie vile tunapanga mikakati yetu.
Sawa basi nitatuma, lakini sasa hiyo mambo yako ya kunishukushuku, simu inaisha moto, unasema niko na mwanaume, unasema naendelea na umalaya hapo, kama utarekebisha.
Sitarudia tena, nilikwambia hiyo wakati peke yake, sitarudia tena.
Alafu simu ikiisha moto, nikikwambia imeisha moto, unasemanga niko na wanaume. Hiyo tabia.
Yaani simu ikiisha moto unasema ati ako na wanaume. Bwana Julius,
Nilimwambia tu wakati mmoja Gidi,
haujairudia tena.
sitarudia tena.
Na pia anasema kwamba hujakuwa ukimshughulikia pale aliko.
Nitakuwa namshughulikia.
Kwa hivyo sasa hivi wewe unataka aje hapo Eldoret muishi pamoja.
Nimetaka hivyo.
Unataka hivyo eh?
Nataka nimtumie transport ya akuje tuangalie huku nyumba.
No, kwani sasa hivi unaishi wapi? Hauna nyumba?
Tunaishi kwa kampuni.
Oh, kwa kampuni. Lakini sasa hivi una uwezo wa kuweza kutafuta nyumba ili aje muishi pamoja.
Ndio.
Okay, Jacqueline, hiyo itakuwa sawa?
Iko sawa, lakini kama atakubali kubadilisha hizo tabia yako nazo za kunishuku.
Okay, lazima pia abadilishe tabia ya kukushukushuku.
Anashinda akinishuku, simu ikiisha moto anasema niko na wanaume nimempigia simu.
Lakini uende ikawa labda ni kwa sababu mnaishi mbali. Unajua watu wakiishi mbali, wewe unaishi Chwele na yeye anaishi Eldoret, labda uende na nampatia nafasi ya kuweza kushuku, lakini ikiwa mtakuwa mnaishi pamoja, basi hiyo wazo ya kukushuku itaisha. Unaonaje hapo Bi Jacqueline?
Iko sawa kama atakubali kurekebisha, iko sawa, nitaenda penye yao.
Okay, kama atakubali kurekebisha utaenda mali yuko eh?
Eh.
Okay, basi nafikiri kwamba hii ni rahisi, sidhani kama kuna kesi hapa. Kwa hivyo Bwana Julius, mke wako anasema lazima ubadilike, na anasema ikiwa utabadilika basi yeye ana wasiwasi yote, yeye atakubali
Yes, Gidi. Ndio. Ndio.
aje hapo Eldoret muishi pamoja na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Sawa Gidi.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako, mwambie tafadhali.
Mimi namwambia once vile nilimpenda nilimaliza.
Huwa tufanye hivyo patanisho. Patanisho kama unasema maneno matamu, unaambia mtu directly, unamwambia mama nani ama nani ni hivi na hivi na hivi. Unaongea na roho yake. Hebu ongea na roho ya mke wako Bwana Julius.
Hello Chagi.
Hello.
Mimi nakupenda. Sina mwenye napenda mwingine kushinda wewe. Na nitakulinda kwa maisha yangu yote. Kila hali nitakuwa na kulinda.
Asante.
Na Mungu akubariki.
Asante.
Unampenda kama nini?
Nampenda kama supu ya Toplayer kwa chakula.
Supu ya Toplayer. Haya, Nasikia Jackie amesmile hapo, anapenda kama supu ya Toplayer. Haya, Jacqueline.
Sawa, asante. Yes.
Maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia bwanako, mwambie tafadhali.
Hello.
Hello.
Hello baba.
Hello.
Nakupenda sana lakini ubadilishe hizo tabia zako.
Sawa.
Kwa amani.
Sawa.
Nakupenda sana kama ugali na suja.
Kama ugali na nini?
Suja.
Na okay, hata ingawa sijasikia vizuri lakini nafurahi kwamba mnapendana bado. Mimi nawatakia kila laheri na naomba baada ya hapo mpigiane simu mmalize hayo mengine ambayo yamebaki. Alafu bwana Julius, kama vile umesema, wewe jitayarishe upatie mke wako fare aje hapo Eldoret na muishi kama bibi na bwana. Sawa?
Nimeshukuru Gidi.
Umeridhika kwamba umeweza kupatanishwa hapa Radio Jambo, Gidi na Ghost asubuhi?
Nimeridhika.
Umeridhika eh?
Yes.
Haya basi, asante sana na asante sana Jacqueline kwa kuongea na Radio Jambo pia eh?
Haya, nimeshukuru pia.
Asanteni sana, muwe na siku njema. Amen.
Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Ningependa kumpigia huyu shabiki bwana Chris Pinas Mukwana tuweze kusikia mambo yake na tuone vile
Mukwana.
Please enter your complete PIN number.
tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Crispinas tafadhali shika simu yetu tuweze kusikia ni nini ilitokea pale na tuone kama utaweza kupatana na mke wako ambao unasema alitoka nyumbani na hadi wale hawajaweza kurejea pale. Crispinas, habari gani?
Nzuri mkubwa.
Tumepata hii SMS yako nasema ulikosana na mke wako.
Alikosana na yeye mkubwa.
Na kwa nini, kwani simu yako ina shida?
Haina shida, naipata hapo.
Okay, naomba tulie ili we
Sawa sawa. Sawa.
Haya, hebu tuambie mlikosania nini?
Mke wangu tumekaa na yeye miaka 6. Na kukosana kwake nilitoka nikienda kazi asubuhi, after kurudi jioni amepepa nguo ametoroka ameenda na watoto. Sasa mimi kufuatilia sana, after siku 2 hivi mama yake akaanza kunipigia simu, lakini sikushika simu. Kujaribu kumpigia yeye simu ashike simu yangu. Sasa sikujua shida ni nini. Na mimi hii patanisho hata si ya kwanza. Kuna wakati 2019 mwezi wa 5 nijaribu kupatanisha, Kosti ndiye alikuwa hapo, akajaribu kupatanisha lakini ikashindikana, akakataa, akasema arudi. Sasa mwenyewe amerudi tena akaanza kunisumbua sumbua mkubwa. Sasa nimeshindwa shida yake ni nini?
Kwa hivyo umewahi kupatanishwa hapa na Ghost?
Na Mr. Ghost hapo hivyo 2019 mwezi wa 5.
Na alirudi, mke wako alirudi baada ya kupatanishwa?
Alikataa akasema arudi aje afanye kazi asomeshe watoto. Sasa nilikuwa na yeye mtoto mmoja, lakini wakati nilikuwa Nairobi, sasa kurudi nyumbani nikampata amerudi nyumbani tena. Sasa nikabahatika tukapata mtoto mwingine na maisha ikaenda mbele. Sasa juzi juzi tu tena akatoroka akaenda.
Amerudi.
Na unajua akiendanga ananipetea vitu kwa nyumba mingi sana. Sasa ananiacha free tu.
Okay. Sasa ndugu yangu Crispinas,
Sasa ni Yesu mkubwa.
wewe sasa umekuwa customer ya patanisho. Kama umewahi kupatanishwa tena, umepatanishwa tena. Hii sasa itabidi tuanze kulipisha ndugu yangu bana. Ghost alishakusaidia tena umerudi tena.
Yes, Mr. Ghost, Gidi.
Eh?
Sasa
Eh.
ningependa kumpatanishe kama narudi.
Eh.
Unajua sasa watoto, mimi nahofia watoto wangu, siwezi acha watoto mimi nakula nyama na huko watoto nakula mboga. Sasa unajua hata huwezi kula ukashiba.
So watumie pesa ya nyama mali wako.
Sasa ukipiga simu yake ashiki simu, sasa hapo mtasaidianaje Mr. Gidi?
Ashike simu.
Sasa nataka tu nijua, nataka arudi tulee watoto.
Haya.
Na hata nilikuwa nimepanga nguo, ninataka kujenga nyumba. Sasa nyumba nitafuta mwingine, mtu mwingine tena ajenge nyumba.
Haya, shikilia basi kidogo tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama Haya, usikate simu eh.
Sawa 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 Mr. Gidi. Siwezi kata.
Okay.
Wale ambao wanarudi kwa patanisho itabidi sasa tuone vile tunawa nini. Kwa sababu hii sasa amekuwa tu kama customer jamani. Kila mwaka patanisho, kila mwaka patanisho.
Tufungue pay bill.
Bwana. Okay, tuendelee na patanisho ambapo ningependa kupigia Mama Letisha ama Tekla. Tusikie asemaje.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo naomba Tekla ama Mama Letisha aweze kushika simu yetu tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu. Na huyu ndugu anasema eti amejaribu kumtafuta lakini hapatikani.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50.
Hello?
Hello.
Tekla, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Kwa hivyo unajua ni patanisho eh?
Ni nani amenipeleka? Kama ni Chris, siongea na yeye.
Kama ni nani?
Kama Chris, yes, ongea na yeye tafadhali.
Huyu anaitwa nani?
Ni Chris
Oh, ni Chris. Okay.
Amewaambia ni nani?
Ametuambia anaitwa Crispinas Mukhwana.
Mukhwana.
In short sana anaitwa Chris.
Amekusumbua sana eh?
Amenisumbua na sitaki hata stori zake.
Na hata anatuambia kumbe kuna wakati tuliwahi kupatanisha pia, sijui 2019 ama ilikuwa lini?
Ilikuwa 2019.
Kwani
Na nikaamua nirudi kwake, lakini amenisumbua.
shida yake ni nini? Hebu tuambie ili tujue vile tunamwambia.
Imagine mtu anapata mshahara mwisho wa mwezi. Ajali watoto wake, ajali bibi yake.
Haya.
Siku mbili tatu pesa itakuwa imeisha. Haezi hata akakupea 50 bob peke yake.
Siku mbili pesa imeisha.
Yeah, na anapata 8,000.
Hey. 8,000 amekula siku mbili.
Imagine. Ananiambia nini? Ati nisikupate kama unafanya biashara. Na niletee kila kitu kwa nyumba.
Sasa nataka usurvive namna gani?
Imagine niko na mtoto nimempeleka shule, ajui fees huwa wanalipa namna gani. Sasa mimi nimeamua niende nikae kivyangu, nijue vile nalea watoto wangu.
Okay, na we nani Crispinas?
Yes, Mr. Gidi.
Kumbe huku unashughulikia watoto wako na sasa hivi unatuambia wewe unakula nyama na watoto wanakula mboga.
Wacha aendelee kukula nyama yake.
Ametuambia saa hii yeye anakula nyama na anahuzunika sana watoto wake wanakula mboga. Kumbe hata huko na hata hiyo kushughulikia watoto huko unashughulikia.
Mr. Gidi.
Alafu anashinda ananiambia huyu mtoto mdogo ati si wake. Kwa nini huwa ananiambia hivyo?
Ai, Crispinas.
Si hivyo mkubwa.
Crispinas. Siuongee basi eh.
Mimi wacha hello Mama Letisha. Hello.
Wewe ongea.
Wakati ulitoka ukienda kwa nilikufukuza.
Nilikuambia asubuhi, nilikuambia leo hakuna supper, hakuna lunch, hakuna breakfast. Ukaniambia sasa nifanyaje?
Na sungekoja ungoje jioni uone kama nitaleta chakula ama sileti.
Sasa niongoje jioni. Morning watoto watakuwa wamekunywa chai namna gani? Lunch wamekula nini?
Wakati ulienda uliambia wazazi unaenda ama ulitoka wakati ulitoka asubuhi nikienda kazi uliambia wazazi unaenda kwenu ama ulienda tu?
Kwani wazazi ndio walinioa ama wewe ndio ulinioa?
Na mbona kuniambia unaenda? Mimi nienda tu kazi, una maintain kwa macho tu, nikitoka pia natoka.
Kwa nini
Na angalia mtoto nimempaia uniform iko hapa hivi, ndakana naenda Penalty shuleni, wamefungua shule, sasa tutafanyaje?
wacha nikwambie kwanza, hiyo uniform ni sister yako ndiye amebuy kutoka na hii, si wewe. Na viatu.
Hey.
Wacha nikwambie hivi. Uniform iko, nimenunua uniform. Nimemtumia pesa ninunue uniform tumaanisha ikuje.
Wacha nikwambie Baba Letisha, si wewe ndio umebuy uniform, si uongee ukweli.
Si mimi nakwambia sasa huwezi niamini, mimi nakwambia mimi uniform nitumanisha sister yangu Nairobi pesa, atumanishe uniform iko. Wameleta uniform karibu ya ngapi? Ya Keila private na Letisha.
Wacha nikuulize, kwa nini wewe hujali watoto wako maslahi ya nyumba?
Mimi nakujali, mimi sasa ningekuwa nakujali ningetuma patanisho peleke kupatanisha.
Kwanza wewe unashinda ukiniambia watakupata tu kama watakupata kwa hii nyumba kama umekufa. Kwa nini wewe unanitisha maisha?
Na hii muda yenye nimekaa na wewe hii miaka 6, mbona sijakufanyia kitendo mbaya?
Wewe kila wakati unashinda kunipiga ukininyonga. Kwa nini?
Ah, na kunyonga wapi?
Unakumbuka ile siku yenye ulinyonga ndio nikagonjeka?
Nilikunyonga?
Ulinyonga. Alafu unashinda ukiniambia ati mimi niko na wanaume wenye huwa naongea nao kwa simu.
Kwani hivi
Mama yako ndiye anashinda anakuambia maneno yenye haiko. Kwa nini?
Mama yangu.
Mama yako mwenye anakuzaa. Ni wewe ndio ulinioa?
Kwanza
Si mama yako ndiye alinioa. Kwa nini huwa unashinda ukisikiliza maneno ya wazazi wako?
wacha Mama Leticia.
Eh.
Mimi wakati nilikutana na wewe mama yangu hakukuacha nikuambie. Na wewe kwanza mama yangu kwanza chanda na pete mnapendana sana.
Wacha nikuambie. Mbona ile wakati wenye uliniambia ati nilienda Omenana nilikaa? Si hiyo maneno ni mama yako ndiye alikuwa anakuambia.
Mimi nilikuwa tuna shahidi alikuwa ananiambia si mama yangu. Leo mama yangu unamsindikiza kwa vitu.
Okay.
Mimi siwezi fanya hivyo.
Alafu wewe unashinda ukiniambia ati wewe uliweka mashahidi wenye wananichunga. Kwa nini unanifanyia hivyo maisha yangu inakuwa tight?
Tight yake. Mimi nimetuma patanisho turudiane pamoja. Nataka tu niambie kwa hivyo ati nijue.
Okay. Okay.
Naamua aje.
Ningependa kuingilia kati.
Mimi sasa ni mtoto mdogo hata sifai kupatanishwa, sawa?
Aya, nani Tekla? Sasa yeah, sasa msimamo wako ni gani?
Yes, Bwana Gidi.
Kwa sababu huyu ndugu ametulilia kwamba tumsaidie, tukushawishi uweze kurudi.
Mwambie afunge safari akuje nyumbani wasikilizane na wazazi wangu.
Okay, afunge safari moja kwa moja aje nyumbani, muweze aje nyumbani.
Aje nyumbani.
Okay. Nafikiri kwamba huo ni mwelekeo mzuri.
Eh.
Crispina, umesikia?
Yes, Mr. Gidi.
Itabidi ufunge safari uende kwa kina Tekla, mkae chini muongee, na ikiwa mtakubaliana basi atakuwa narudi. Yeye amesema hivyo.
Sasa mbona Mr. Gidi nikipiga simu yangu ashike simu yangu?
Okay, mambo ya simu hiyo nafikiri kwamba mtaongelea, lakini yeye anataka uende nyumbani muongee. Na kuna mtu alituambia tafadhali enda before saa 7, kwa sababu ilikuwa ni before saa 7 ama after saa 7? After saa 7.
Ukishakula.
Ukishakula.
Unajua naweza enda huko kumbe umenipangia nichape kichapo. Sasa fanya hivyo. Mr. Gidi.
Kichapo nao huwa ni 50-50. Sometimes unaweza chapwa, sometimes hautachapwa. Na sidhani kama Tekla anaweza kupangia ati uchapwe, lakini cha muhimu ni kwamba umeenda mkaongea ili aweze kurudi.
Mr. Gidi. Mr. Gidi. Anasema ongea na mamangu ndio huyu ndiye anataka kuongelesha.
Hello Mr. Gidi.
Yeye ni nani huyu?
Mimi ni mama yake.
Oh, wewe ni mama Crispina sir.
Eh.
Tunajaribu kuwapatanisha na Tekla.
Eh.
Na Tekla msimamo wake ni kwamba muende kwao ili muweze kuongea.
Eh.
Kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea mama?
Mimi napenda huyo msichana wangu. Mimi sina maneno na yeye. Hata vile alisema ati mimi huwa namchunga yeye. Mimi sina na hiyo roho hata kidogo mtoto yangu. Mimi nampenda sana. Tena walimu wanahitaji hao watoto waende shuleni. Wache yeye arudi tu.
Okay.
Eh.
Tekla,
Yes, Bwana Gidi.
huyo ni mama mkwe eh?
Ndivyo.
Okay, anasema anakupenda sana na angeomba kama inawezekana urudi na watoto waende shule. Ni sawa?
Mimi msimamo wangu, Chris mwenyewe acha afunge safari akuje nyumbani.
Okay, Chris aje nyumbani. Hiyo nao ni lazima eh?
Kitu ya kwanza hata hajaipeleka kwetu barua.
Asante.
Hajaipeana mahari. Na tuko naye na watoto wawili.
Okay, mama Crispina.
Mama na Mr. Gidi.
Umesikia vile msichana analia?
Nimesikia Gidi.
Anataka mkae chini kama familia, hata kama ni kupeleka kitu nyumbani kwao. Mwende mmalize vizuri ili waendelee na maisha kama bibi na bwana. Kwa hivyo
Hata ndio hiyo mpango tumepanga na mtoto yangu na bwana yangu. Hiyo ndio iko kabisa, tunataka tupeleke barua, hata mimi mwenyewe nitapeleka.
Kama kuna hizo mipango basi hakuna shida, kwa sababu hiyo ndio kitu anataka ili muweze kuhalalisha hiyo ndoa yao.
Ndio Mr. Gidi.
Hiyo ni sawa eh?
Huyo msichana wangu mimi nampenda. Hata hiyo maneno yeye mwenyewe anawekelea tu. Mimi sina neno na yeye msichana wangu. Hata yeye mwenyewe anajua tu.
Haya, kwa hivyo nyinyi fungeni safari muelekee kwao na mmalize hayo mambo mengine ambayo imebaki. Hiyo ni sawa eh?
Thank you.
Haya, okay. Nani? Hebu leta Crispinas. Crispinas.
Yes, Mr. Gidi.
Tayari nimeongea na mama na amesema hiyo mna mipango ya kuweza kuenda kuhalalisha ndoa yenyu. Na kwa hivyo wewe weka mikakati, weka mipango muweze kwenda kwa kina Tekla, eh?
Yes, Mr. Gidi. Na aniambie kama ako nyumbani. Anaweza fanya hivi kumbe ametravel ameenda Nairobi. Unajua anapenda tu akifika kwa anaenda Nairobi. Labda hayuko nyumbani.
Usiwe na wasiwasi. Si Tekla yuko hapa, yeye ashasema kwamba uende nyumbani. Una wasiwasi gani tena bwana Crispinas?
Nataka niambie siku Mr. Gidi.
Okay, ungetaka kuambia saa hii ama baadaye?
Saa hii.
Okay.
Nataka watu wakisikiza tu.
Haya, Tekla.
Yes, bwana Gidi.
Kuna tarehe ambayo ungependa aje?
Yeye mwenyewe hata anajua nyumbani, si ati hajui nyumbani, anajua.
Kwa hivyo anaweza kuja wakati wote, eh?
Akuje. Alafu mwambie kitu moja, kwa nini huwa ananitishia maisha?
Wakati wote. Okay, hiyo nafikiri kwamba ulikuwa ushamuuliza. Kwa hivyo ungependa arekebishe hiyo pia, eh?
Alafu ajali familia yake na nataka ajenge nyumba. Sitaki kuishi kwa nyumba ya flat.
Nyumba ya flat unamaanisha nini? Oh, ya nini? Ya kukodisha.
Single room tu.
Oh, single room. Okay, unasikia bwana Crispinas?
Niko na hiyo mpango, hata nimetafuta miti nataka akuje tujenge. Sitaki nitafute mwingine, mtu mwingine akuje ajenge nyumba kama yako mbali.
Okay, hiyo ni mipango ambayo lazima uweke pale kwa sababu hizo ni masharti ambayo amekupatia, eh?
Ndio Mr. Gidi.
Na uache kutishia maisha. Na hiyo nyama ambayo unakula sasa hivi, hebu mtumie kitu kwa M-Pesa yeye pia kule nyama. Ama vipi Tekla?
Yeye anakula anashiba, lakini hajui familia yake kama inashiba.
Kwa hivyo arushe kwa kitu sasa hivi, si ndio?
Mr. Gidi, nikifikiria kukula nyama hata zinaweza iacha. Nafikiria nikikula na watoto wamekaa huko.
Haya. Ndio maana nimesema rusha kitu M-Pesa sasa hivi hata hao wakule nyama leo. Sawa?
Ni sawa, sawa Mr. Gidi.
Haya, Mr. Crispinas, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako Tekla. Twende kazi. Matamu tafadhali.
Hello Mama Leticia.
Nakusikia.
Mimi nakupenda kama asali. Sijaiona mwanamke kama wewe. Sitaki kupika tena, ukuje tuishi vizuri. Mpaka kifo yetu kutenganisha Mr. Mama Tekla. Unasikia? Hakuna mwanamke napenda kama wewe.
Na hao wenye unaendanga nao Bugembe kwa lodging.
What? Kwa maneno matamu ya mwisho sasa, hiyo lazima nikuambie. Sasa unaanza mambo mengine.
Ndio nakuuliza na hao wenye huwa unaenda nao kwa lodging.
Hii niliacha, unajua unaongea unasikia maneno ya watu. Mimi nimekuambia mimi nakupenda. Nataka ukuje tulee watoto, tuache mambo mengine. Umesikia?
Na wewe Faith Wasangi.
Huyo alienda kwake hayuko.
Wewe uliona yeye ni mrembo kuniliko.
Aki Tekla, situmalize tu vizuri jamani. Umefungua kesi ingine tena. Hii lodging ya Bukede iko wapi? Tekla.
Ni sawa.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Crispinas tafadhali. Matamu tafadhali.
Mimi nampenda kama chipo na kuku.
Kwa hivyo
Nashukuru.
afunge safari aje mumalizie hayo mengine, si ndio?
Afunge safari akuje.
Okay.
Atume sahihi pesa ya watoto, hata hakuna maziwa, hakuna sukari.
Okay. Crispinas, rusha kitu tafadhali, eh?
Nimesikia Mr. Gidi.
Haya, asanteni sana. Tekla, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa Bwana Gidi.
Haya, na muwe na siku njema. Asanteni sana.
Do.
Tekla anaweza choma bwana.
Yaani mshamaliza mambo.
Tushamaliza vizuri, ameanza mambo ya lodging ya Bukembe, sijui wapi.
Tena kuna lodging ya Bukembe.
Hey. Hey, wanawake.
Ai. Ah.
Anyway, waende wamalizie.